Jambo la kwanza anaitika wito wa Allah, wasari'u ila maghfirati min rabbihim, wende mbio sana kwa Mola wako ukajisikize. Wa jannati arduha samawati wal ardh, yule mwenye kwenda kujisumete kujisikize kwa Mungu anapewa pepo yenye kwa upana wake upana sawa na baina ya mbingu na ardhi, ndio upana. Sasa urefu
Allah.
uidati lilmuttaqina, wanaandaliwa wale wenye kuogopa. Taki kuogopa, wanaandaliwa kupewa wale wenye uoga, wenye kuogopa. Waidati lilmuttaqina, ile pepo wanaandaliwa wenye kuogopa, wenye woga. Wale wenye woga wana nini? Wana imani. Imani yao ni alama gani? Yunfikuna fi sarai wa dharai, wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa wazi, kile kenye wanaopata. Akapata tu anatoa kwa siri na kwa wazi, hajasoma, hakusoma, lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu, kwa sababu ya kumwogopa Mungu, anatoa kenye anaopata kwa siri na kwa wazi. Mwaminifu. Walikadhimuna al-ghaidha, anafunika maudhi.
Inamuuzi naisha kuzika kitu fulani nafunika huko maneno fulani nilipitia, basi naivumilia kwa ajili ya Mungu.
Mwaminifu. Wala funa aninasi, anamsamehe mwenye kumuuzi japo hajamuomba msamaha.
Japo haya muomba msamaha, yeye anakusamehe.
Unaniangukia na mke wangu, hujaniomba msamaha, mimi nakutambua bwana yuko anaanguka na mke wangu, na kuita na kusamehe.
Umekaa tu kimya na kuita tu nakusamehe,
Eh bwana, acha kufuata mke wangu, unampata sana kwa sababu ya Allah na kusamehe, usimfuate tena.
nakusamehe. Oh. Subhanallah.
Nina nguvu ya kufunga na kupika. Unasikia mwaminifu hajasoma, ndio ataitwa wa kwanza. Yarfau lahu ladhina amanu minkum, Mungu atawainua uaminifu katika nyinyi kupeleka huko. Waladhina utul ilmu, na wale wenye kusoma darajat, watapewa daraja ya juu kule kwenye mtume wao. Kumbi na anaokuita sheikh na anaokuita mwalimu, anaokuita mwalimu anakuita jina kubwa ya heshima kuliko anaokuita sheikh.
Bila shaka.
Hata wana anapaswa kuita sheikh, asikate kuitika. Unaona, kama anapewa jina ya baba yangu au anapewa jina ya kaka yangu, Wafransa wanaita mkubwa vie, sivyo?
Grand.
Au ah.
Grand.
Sasa anapewa jina ya baba, Wafransa wanaita baba,
Grand.
ni baba yangu. Anapewa jina ya babu wangu, mzee wangu, baba wa baba yangu, anaitwa jina ya Kambo, ni Kambo wangu. Ah. Anaitwa tu jina ya heshima yake, lakini mwalimu ana jina kubwa, ana heshima kubwa.
Mkamfungulia.
Shahida lahu annahu la ilaha illa huwa almalaikatu wa ulul ilm qaima bilqist, anashuhudia Allah mwenyewe kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake, na wa malaika na wenye kuwa na elimu, wenye kusoma, ndio Allah anahakikisha vile wenye atakuwa na ukarimu sana. Mwenye kuita mwalimu anakutukuza kuliko mwenye kuita shekh.
Wa alaikum salam.
Wewe unamaliza.
Ndio maana wazee hawana.
Haukuona barua yangu?
Anakuwa na kidevu keupe. Sasa kutosha kidevu, vishari abuyaba mwenyewe anakuwa na nyele nyeupe, ndio inaitwa ile nyele nyeupe, lugha ya kwetu inaitwa vi, Kiswahili asema imvi, Kiarabu asema shekhe, ndio jina ile nyele nyeupe.
Vi Bwana konsidere huyo mtu. Najuaga vile ushehe ni uzee.
Mzee
Mzee.
Eh.
shekhe ujuzi hapana.
Haina ujuzi. Ni ile elimu nishakaipata zamani. Haina ujuzi ba kuita shehe.
Rabbana irhamu hadha shekhe alkabir, Mungu umhurumie huyu mzee mkubwa.
Maskini.
Wafada hadha tiflu saghira, na umkomboe huyu mtoto wake mdogo aliyoitwa Sheikh Ibrahim, Nabii Ibrahim. Manabii wote aliyoitwa Sheikh ni Nabii Ibrahim.
Jepe.
Basi hakuna nabii mwingine aliyoitwa Sheikh Ibrahim tu, Sheikh Ibrahim. Hata Mungu alimuita vile, akamuita Bimu Khalil, maanake Bimu
Mm.
Eh, rafiki.
Khalilullah, Bimu wa Allah, ndio
Mm.
Rafiki.
Ibrahim. Habibullah, mpenzi wa Allah, ndio Muhammad. Kalimullah, mnongozi wa Allah, ndio Musa, mnongozi alionongoza na Allah, alisema naye ana kwa ana, hapakuonana, baliongea.
Mhm. Kaongea.
Khalifatullah Daud.
Dauda na Adamu ndio makhalifa wawili waliotajwa na Mungu.
Mm.
Adamu khalifa, khalifa maana yake ni mtu anaokuja nyuma ya kiliokuwa. Ndio katoka pale, mimi nakuja kukaa pale, mimi naitwa khalifa, khalifa amani na kukhalifu wewe, na kaa kwenye ulikuwa.
Kesho.
Mhm.
Mara uhalifa vile Eh.
Mm.
Ndio maana inaonekana kama Adamu si mtu wa kwanza,
Kwa nini walifa wapatiage wale watu walisoma sana?
na
Walifa.
Kwa nini wahalifa upatiliwe watu wenyewe walisoma sana?
asema hawakupata
Kukombola ndio uhalifa ule mkombozi wa mtu fulani
Ukomboe fasi yako.
aliokuwa
aliyokuwa
sultani leo anakufa, abatamuzika mpaka baweke mtu wa kukaa pasi yake, banampa siku 40 au miezi 4 ndio baye batie sultani mwingine.
mpaka wawe sultani mwingine na Eh.
Sasa yule mwenye banawaka pale responsable interim ndio anaitwa khalifa.
Eh.
Angalia kusoma
Sasa katika dini yetu
katika
walifa, katika dini yetu kuna walifa ambao wanawapatia kuna walifa ambao wanawapatia.
Eh. Pandisha sauti ndio sikia.
Mimi kama nasema polepole ndio kuna kuja na elimu sana.
Eh.
Nikasema mbio mbio hivi inaleta
Ah, inua sauti atusema sasa unani?
poteza
Peki sauti kubwa.
Sauti juu ya yeye kusikia.
Uniinulia tu sauti bwana.
Wewe mwinulie juu asikie.
bila wasiwasi. Manake inasemeka hivi
Ile ngoma yako.
Eh.
katika dini yetu, sasa vile si tuko wanani wakadiria, walifa katika ukadiria, utupatie kwa mafunzo pale ile fasi
Ukhalifa katika ukadiria.
uko vipi
Ukadiria maana yake madhehebu ya Kadiria,
madhehebu ya kadiria
Haya.
si wana khalifa waliokuwa
Wanahalifu wenyewe waliokuwa
wana khalifu, wana maana wanakomboa, wanakuja kukaa kwa yule mwenyewe aliyokuwa.
zaidi ilikuwa inagusia kunini?
Na
Ilikuwa inagusia kunini zaidi? Walifa wa kadiria kupiana kunini zaidi?
kupyana
kupeana mwenendo.
madhehebu yenye kujulikana mkitabu kinaitwa Mukhtar al-Ahadith wal Hukm Nabawiyya, iko madhehebu 22. Unaona, mko Wa kwanza ni Malikia, Shafia, Anifia, Ambalia, unaona, Shaiatul Quran, Kadiria, Muriduna, Ahmadia, Naqshbandia, kwenda kwenye 22 madhehebu.
Mm. Sawa.
Sasa ile madhehebu kuna waanzilishaji wenyewe walioanza ba fondateur biko bashafi biko
Mm. Maisha
Maisha yaenda zamani.
ukakaa pa nafasi paliokuwa Shafi unaitwa khalifa,
Khalifa. Unagomboa huko unafanya nje unapyana.
unakamata ile menendo ile chama kiliokuwa na Shafi wewe unasimamia, unakuwa unafanya mambo ya kishafia, ndio inaitwa khalifa. Unasikia?
Mhm.
Sasa kule kupoteza wale tunakamatia tu kwa Abdul Qadir wa sasa hivi wa nyuma lukululu. Sasa iko kwa madhehebu ya Kadiria Abdul Qadir.
Mm.
Mm.
Ni gani Abdul Qadir? Ni gani? Ukaangalia katika kitabu kinaitwa Anwar al-Masala, hakuna mtu mwenye na domo kutokana na mabidaa kama Shafi, kama Kadiria.
Mhm.
Abdul Qadir anatukana batwarika sana.
Mm. Bengine batwalika bengine.
Abdul Qadir anatukana batwarika sana,
Kwa nini?
wanaacha benye yeye alifanya. Ndio sema kama inna alikadiria ni mubtadiuna, bale bakadiria wanaacha benye niliyofanya, bana ponde byabo ya kujitilia benye mimi sikufanya. Ukapezana naye mkono nao mkono yako